Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea kilio cha sex workers wa mjini Voi. Karibu tuandamane hadi tamati. Mji wa Voi, mahali panapochangamka usiku na mchana, lakini nyuma ya mwanga wa taa na pilka pilka za biashara
Kuamkia leo asubuhi, Jumatano hii ya leo around 6 in the morning ndo alipata huyo mteja akaingia naye ndani kwa room. Kuingia naye ndani kwa room wakati akitoka huyu jamaa alionekana akitoka na gas na amevaa nguo za huyo dada. Ndio ile wasiwasi, watu wakaenda kuangalia kwa room wakampata huyu dada yuko amelala unconscious, wakimwangalia hapumui. Ni kama alimsuppress akamnini, akamblock hewa akakufa, kwa sababu hata ameenda choo.
kuna simulizi nzito za maumivu, hofu na kupigania maisha.
Na leo tumekuwa na wasiwasi sana, tumekuwa na stress sana, hata nashindwa hata kuongea kwa sababu kuna mmoja wetu ambaye ni sex worker ameweza kuuliwa hapa mjini Voi. Ameingia na customer na akaweza kuuliwa. So sisi kitu tunaomba, tunasema justice for Lucy. Justice for Lucy. Justice for Lucy.
Leo tunaangazia kilio cha wafanyikazi wa ngono, sauti ambazo mara nyingi hazisikiki. Katika maeneo yao ya kazi mjini Voi, wafanyikazi hawa wameitisha mkutano wa dharura, sio kwa sherehe, bali kwa huzuni na hofu. Wanasema wanakabiliwa na kile wanachokiita dhuluma ya hali ya juu. Biashara wanayoifanya kwa mujibu wao haibagui mtu yeyote, na ndiyo tegemeo lao kuu la maisha.
Kwa sababu kazi ni kazi. Slogan ya rais wetu sahii ni kazi ni kazi. Sasa hii kazi yetu yenye tunafanya haina ubaya, lakini yale tunafanyiwa tunadhulumiwa. Sasa mwenzetu ameuliwa leo, haki ipatikane, ifuatiliwe. Hizo CCTV ilikatwa, ijulikane ilikatwa vipi na lini. Tunataka kujua kiini cha hiyo kifo, huyu dada ameuliwa kwa nini? Ni mzazi ako na watoto, ameacha watoto wanasoma, analea na alipiga kura kwa hii serikali ya broad based. Tunauliza haki iko wapi?
Yes.
Mheshimiwa Samoei William Ruto, respond to this. Female sex workers, kazi ni kazi, vile ulisema haki zetu.
Tunataka haki zetu. Yes.
Kwa sauti za uchungu wanasimulia tukio lililowaacha na majonzi makubwa. Mmoja wao aliripotiwa kupoteza maisha baada ya kukutana na mteja wake.
Na mimi ni sex worker. Mimi jambo ambalo linalonishangaza, ikiwa matajiri wa hapa Voi wako na gesti na wanajua wanawake wanaishi kwa hizo gesti zao, wanafaa walinde hawa wanawake kwa sababu ndo wanaleta pesa kwa hizo nyumba. Kwa hivyo tunahitaji security tight. Kama ni security iwekwe hapo, ni mwanaume au yuko tight, anajua huyu mwanamke ameingia na mwanaume fulani na ametoka akiwa yuko sawa. Halafu matajiri wa Voi, msione uvivu kutumia pesa yenu. Naomba mweke CCTV kwa gesti na nje, ichukue nje kote na ichukue nyuma hiyo gesti yote. Naomba tafadhali hilo jambo lifanyike, kwa sababu hiyo gesti kama ingekuwa ni CCTV iko on, huyu jamaa hatungefanya kazi kuongea hapa, angekuwa shashikwa, sisi tungekuwa tuko polisi.
Asubuhi na mapema wenzake walipofika walimkuta amelala kitandani akiwa tayari amefariki. Tukio hilo limewaacha na maswali mengi kuliko majibu.
Huyo mwenye amefariki anaitwa Lucy, na yeye alikuwa anaishi hapo kwa guest, na hiyo kitendo kimefanyika asubuhi kabisa. Na chenye tunaomba sana ni kwamba serikali ifanye uchunguzi wa kina. Kwa sababu gani? Apate haki, na sisi kama sex workers tuta make sure ya kwamba amepata haki, na tutafuatilizia pia police station, na pia mwenye guest akuwe na umoja ya kwamba aweze kutoa video za CCTV kuonyesha kwamba huyo mtu ni nani na alifanya huo uhalifu na pia amechukuliwa hatua. Tumeshaongeleshana, tumeitana sote na tumekuwa ya kwamba we unite, tukue sisters keeper, kwamba kukikuwa na jambo kama hili, kwa sababu unajua you are dealing with strangers na pengine mtu humjui, na hizi klabu ni nyingi na hotspot ni nyingi na guest ni nyingi, na pia tumeambiana kwamba ukiona kwamba mtu ni mhalifu unajulisha mwenzako.
Kwa sababu sisi sote ni binadamu na hizi kazi watu wanafanya na wanafanya na sababu zake. Kwa hivyo tunaomba tu umoja, kwamba tumeshaambiana kwamba tukuwe na umoja na tutakuwa na umoja mpaka siku ile tutamzika dada Lucy.
Wanasema licha ya biashara yao kuendelea kushamiri, maisha yao yako hatarini kila siku. Kinachowaumiza zaidi ni kwamba watu wanaowategemea kwa kipato ndio hao hao wanaowaweka maisha yao rehani.
Kama sisi hatuna mbele na nyuma, na ni hapo ndio tunategemea. Wanaume wanakuja street wanatutafuta na visu. Mtu anakuja mnaelewana, mtu anakushikia kisu, mwingine anakuja anakushikia bunduki, mwingine anakuja anakutishia maisha. Unaona inashinda, inakuwa hali ngumu kutafuta pesa na kutafuta maisha vile yanaenda. So unashinda ukishindwa unatafuta pesa vipi, na wakati mwanaume mwenyewe mnaelewana, mmeshakubaliana, mmeshamaliza kuelewana na mnaingia na yeye na anakuja na kukabako, mwingine anakuja na kushikia kisu. Sasa pia sisi tungeomba pale penye tunakaa, kama ndo tunatafuta mali pa kutafutia pesa pale kwa hizo nyumba zetu, security ikuwe tight, maskari nao pia wakuwe na sisi. Zile response wakati kunakuja kuitwa kwamba kuna shida imepatikana, watu respondie haraka.
Serikali itusaidie, na pia sisi kama sex worker ambaye tuko hapa tusaidiane, juu kuna watu wameshakuwa wahalifu. Sasa hii watu wanauliwa hapa Voi kiolela olela. Juzi mwanaume alikuwa amenyongwa kwa gesti, juzi hiyo ingine jamaa amenyongwa akarushwa barabarani. Tunaomba tusaidiwe tena, tunaomba haki zetu zifuatiliwe. Hatushughulikiwi sisi kama wauzaji ngono. Hapa wauzaji ngono ni wengi sana kwa hii street, lakini wanashinda wakidhulumiwa kila wakati, kila wakati. Japo mwanaume ameibiwa kitu kidogo inakuwa kikwazo. So pia sisi tunaomba haki zetu ziangaliwe vizuri. Tukidhulumiwa, sasa imefika wakati wa tuko na mwili imelala pale Moi, hatujui tunaanza wapi.
Kupitia mkutano huo, wametoa wito kwa serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua. Wanataka ulinzi, haki na kutambuliwa kama sehemu ya jamii inayostahili usalama kama wengine.
Nikitaka kueleza kwenye wateja wetu huwa wanatoka. Wateja wetu hapa ni mapasta, ni kila mtu hapa, wanatoka Voi, wengine wanatoka mbali, ni wanaume wote, wanaume wote. Na kitu ya kuudhi sana ni kwamba wanaume hawa ndio wanatuua na sisi wenyewe tuko hapa tukiwasaidia, kwa sababu kuna wale wangekuwa wanaenda kubaka huko, lakini hawaendi kubaka, wale hawana mabibi, wanakuja hapa, si wanapata msaada kupitia kwa sex workers. Na wengine sisi hapa tumefundishana mambo ya HIV. Sisi tunaenda HIV hapa tukiwa kwenye street, kwa sababu wale ni wazazi wetu, ni akina nani wetu, ni wadugu zetu, na ndio wanakuja hapa kwetu kwa sababu hatuna uwezo. Hakuna mtu yote tunamuona hapa akikuja kutusaidia. Sisi we are discriminated. Sisi tunadharauliwa hapa, kila mtu akituona hapa anasema sisi ni malaya. Na hilo jina pia tunataka likome, kuitwa malaya, kwa sababu sisi ni wazazi, sisi ni smart ladies. Kuna wale home base wanafanya manyumbani, kuna wale wanafanya hapa street, na kuna wengine wanabagaiza kwa vilabu. Kwa hivyo sisi tungeomba hili tukio liwe la mwisho, na security yetu ya Voi, kwa sababu tunawaaminia Voi Police Station ikianza na OCPD na OCS tunawaaminia. Tungeomba uchunguzi ufanyike kwa haraka ili tuweze kujua ni nani amemuua na awekwe ndani na justice ifanyike kwa huyo mmoja wetu. Na tunapoongea saa hii huyu ametoka Homa Bay, huyu msichana ameuliwa hapa. Hatujui tutaanzia wapi. Hata msaada hatuna, na tukililia kila mtu, hakuna mtu anatusikia. Hatujui tutafanya nini saa hii tunavyoongea saa hii.
Cha kumalizia, guest ambaye iko na steel door. Steel door, tunaomba kama umeamua kuweka wanadada ndani, usiweke steel door. Steel door ni very risk. Hakuna vile tunaweza vunja hiyo mlango wakati wa hatari. So tunaomba guest zote ambazo wanawake wanaingia ndani ziwe na milango za mbao. Asante.
Wanasema maisha yao yana thamani na sauti zao zinahitaji kusikika. Hili ni simulizi la kundi ambalo mara nyingi husahaulika, lakini linaishi katikati yetu. Je, jamii na mamlaka zitachukua hatua gani kuhakikisha usalama wao?
Mimi nimefanya mambo ya kwa sex workers miaka 25. Imenisomeshea watoto mpaka wamemaliza mpaka form 4. Na tena sasa hii nalea wajukuu. Sasa naomba serikali isimame na mimi kwa sababu hata wajukuu wenyewe wananitegemea na wanatafuta kusoma. Naomba serikali isimame na sisi, tuwekewe security tight, ambapo serikali sasa hii ikipigiwa simu, tukipiga simu polisi, tukisema kuna jambo moja mbili wala tatu, wao wakifika immediately hakuna mambo ya kujivuruta vuruta. Wakijivuruta wanatupatia hatuna, wanatumaliza morali.
Nami mtazamaji, siongezi wala kupunguza walivyosema hawa sex workers katika hii street ya Tuflet mjini Voi. Kwa heri mtazamaji, na Mungu akubariki.